Madai ya hongo kwa wapiga kura yalitawala kampeni za uchaguzi mdogo wa Ol Kalou, yakizua hofu kuwa siasa za pesa zinaweza kushamiri zaidi kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Huko Homa Bay, baadhi ya wawaniaji vijana tayari wanaeleza wasiwasi wao kuhusu gharama kubwa za kampeni na shinikizo la wapiga kura kupewa fedha. George Oduor na mengi.
Imesalia miezi 12 kabla taifa la Kenya kuandaa uchaguzi wa mwaka wa 2027. Wanasiasa wanaweka mikakati kabambe ili kuhakikisha kwamba wanashinda katika uchaguzi ujao. Ila baadhi yao, hasa wanaowania kwa mara ya kwanza, wanasema ukosefu wa pesa ni changamoto kwao.
Unajua kama una pesa, wacha kusumbua watu. Tafuta mtu mwenye ako na pesa, usimame kwa pati yake, ukuje na yeye, tutakuvotia. But only kama wewe ni mtu mzuri. Lakini nataka nikwambie siasa is a dirty game. Leo uko na pesa, umeenda upatie watu, ukose kupata hiyo kiti. So lazima ukishakuwa na pesa, jua nani yako nyuma yako.
Nyaka udag kaka ongati odak gi
Kipindi ambacho tumeenda kutafuta kura, kuongea na wananchi, mara nyingi sana kabisa wananchi hawataki kusikiza sera zetu, bila wanataka tu pesa. Wengi hata kama hujaanza kuongea, wao tayari washapanga laini kwamba wanataka pesa, wapewe pesa. Hakuna hata haja ya kusema sera, kuambia kitu ambacho kama wewe mgombeaji ukipata nafasi ama fursa utawafanyia wananchi. Mwaka 2027 siasa itakuwa kali tena, kama huna pesa itakuwa rahisi kuhamia.
Sisi kama vijana ambao wako kwa siasa tuko na challenge kidogo kidogo kama ya pesa, maana saa hii siasa inahitaji pesa. Tukiwa na mkutano na vijana ama watu wetu, mahitaji yao mingi ni pesa, na inaweza kuwa changamoto saa zingine pesa hakuna, wanahitaji pesa, so kidogo inatupiga kidogo juu uko na malengo mzuri kwa watu, lakini watu wanahitaji pesa.
Wenye wako kwa uongozi sahihi wameiharibu na pesa. That's why tunataka uongozi mpya ya vijana yenye ita reduce mambo ya pesa. At least vijana wengi wakuje kwa uongozi wenye wanakuja kuleta uongozi bora, sio mambo ya pesa. So tunaomba tu vijana tuache hii story ya pesa, tutafute viongozi wetu. Tunaomba at least IEBC iconsider hao vijana. Ni wakati wa vijana sasa. At least waweke percentage yenye IEBC inatoa ya kusupport vijana, ndio vijana wawe kwa uongozi. Tukiweka juu sana tunatoa vijana kwa uongozi na wamama na wenye wajiwezi. Na uongozi sio kukuwa na pesa, uongozi ni akili ya kulinda wananchi.
Ombi la wanasiasa hawa ni kwa Wakenya kusikiliza sera za wanasiasa na sio kuangalia pesa wanayoitoa. Nikiripotia NTV Mashinani kutoka kaunti ya Homa Bay, jina langu ni George Odiwuor.